Yes, I'm very happy for play tomorrow. In Champions League don't have easy game, and Vipers, Simba, Raja, Wydad, they have the capacity, the strategy, strong teams. But now it's good opportunity for Simba, because for me, it's good moment inside the pitch, in Champions League, in Championship, in Cup. And for me, it's very, very important to play without ball, okay? For me, it's my key players play well without ball, okay? It's my objective because we have good performance about the consistency of positive result, consistency of positive performance. For me, it's very, very important.
Cha kwanza naweza kusema kwamba tumeweza kufanya maandalizi vizuri, wiki imeenda vizuri na sisi kama upande wetu wa wachezaji ni wakati wetu mzuri kuweza kukutana na timu kubwa kama hii Afrika. Nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuweza kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho sisi kama Simba na sisi kama wachezaji. Tunajua tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika yenye wachezaji wenye thamani kubwa, tunaenda kuwaheshimu, lakini ni wakati sahihi sasa wa kwenda kufanyia vizuri uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi 3 na magoli mengi ili kuweza kufanya vizuri katika raundi inayokuja.
Okay, I think a good question. But about my opponent, I prefer talk after game, okay? But for me, the most important, give priority for my team, for my strategy. Will be good derby tomorrow, okay? Difficult game, but I believe too much. Really, for winning, you need to be positive man, positive coach. Every time I prepare mind of the players in my mind about the play well and win. You need to give priority for scoring. If you score, you score goal. It's my objective. But don't forget, it's good moment for Simba. I respect too much my opponent tomorrow, Wydad. Okay? But I believe too much in our team, in my players, in our strategy. Okay? Because we show everyone our capacity in Champions League.
Kama mchezaji, kihistoria inaonekana mshawahi kukutanaga na timu ambayo ilikuwa ni mabingwa na hawa ni mabingwa watetezi. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kutengeneza pia historia nyingine ambayo mlishakutengeneza mwaka 2003. Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho ambao ni muhimu hasa kuelekea hatua nyingine, lakini kutengeneza historia kubwa?
Sisi kama wachezaji kitu cha kwanza ni kuipa heshima timu ya Wydad kwa sababu tunajua ni mabingwa watetezi na wanataka kutetea taji lao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka kuandika historia, sana sana tunataka tuandike historia kuanzia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tuna imani na mashabiki wetu wakija kwa wingi, na tuna imani sisi kama wachezaji na maandalizi tuliofanya tunaweza kwenda kufanya vizuri na tunaweza kwenda kupambana kwa ajili ya timu ya Simba.
Listen, I go repeat the same base of the team. This for me is very important because if you have a good base, you have a good compactness. Okay? Three compartments together. Give priority for play in attack. Okay? Offensive transition, very fast. It's my objective. I have Kapombe, my captain, I have Shabalala. They important key players for me. I believe too much in our team. I believe too much in our performance at home. Listen, for me, I have one group, one team, okay? My base is very important. If you have a good result, a good performance, I go repeat the same team in the same base.
Najua kwanza mchezo wa Raja Casablanca tuliweza kupoteza katika uwanja huu, lakini Tulirudi katika viwanja vya mazoezi na mpaka saa hizi mwalimu ameweza kutengeneza strategy mpya ambayo itakuwa inatufanya sisi kuweza kulinda vizuri na kushambulia vizuri. Imani yangu kubwa kwa maandalizi tulioweza kuyafanya na jinsi strategy mwalimu alizoziandaa, tunaweza kwenda kufanya vizuri, na sio kufanya vizuri, tunataka twende tukacheze kwa kushambulia na kwa kudefense ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo huo na kuweza kupata magoli mengi, kwa sababu tunajua next time round inayofuata nchini Morocco mechi haitakuwa nyepesi. Kwa hiyo tunataka tutumie advantage iliyokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kupata ushindi wenye magoli mengi ili tuweze kufunga mjadala huu kabisa. Miaka yote ya nyuma tuliopita tulikuwa tunafika katika hatua kama hii na tunaishia katika hatua kama hii. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama wachezaji pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi lote, tumejipanga vizuri. Itakuwa ni robo fainali ya tofauti na zile ambazo zilizopita, kwa sababu wahenga wanasema kwamba ukishagongwa na nyoka hata jani likikugusa unakuwa na hofu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kucheza robo fainali ya tofauti na zile zilizopita.
Football, step by step, game by game. But the Champions League is nice. For me, it's nice because football for me is art. Okay, with the fans, full stadium. For me, it's professional football. I'm very happy about the performance of the Simba. Okay, the fans will be very important. Come tomorrow. Okay, it's very important for my players, for us. Check full stadium, because it's very important tomorrow because we have a small advantage. We play at home. If you play at home with the fans, you have 12 players for starting game.
Cha kwanza naweza kusema kwamba nianze na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa nachowaomba mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuweza kuisapoti timu ya Simba, kwa sababu tukiacha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, timu ya Simba inawakilisha Tanzania kwa ujumla katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo support yao itatufanya sisi tuweze kutupa nguvu ya kuweza kupambana. Tunajua tunaenda kupambana na timu kubwa yenye historia kubwa. Kwa hiyo na imani sisi kama wachezaji tunachohitaji kutoka kwa Watanzania na kutoka kwa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba ni mshabiki wa 12. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusupport na kuweza kutupa nguvu katika mchezo wa kesho.
I have a pleasure for playing tomorrow. I'm very happy for derby, for full stadium, Champions League, Championship, Cup. It's very important for ready coach, professional, for the players too. I wait, I wish, repeat the same performance. Play well, no risk. If you stay with the no risk. And after that, score, score, go. It's my objective for tomorrow.